Hivi kwenye hii mazishi ya ambayo tutakuwa nayo hii Jumamosi utakuwepo?
Nitakuwepo.
Yeye ni kama mjomba wa mtoto. Utamruhusu amzike mwipo wake? Kwa hiyo Jumamosi akifika kwenye mazishi unamuitia polisi.
Namwitia polisi na hatafika. Akifika kwenye mazishi polisi. Mimi nikifika kwenye kilio polisi, hata kwenye harusi polisi.
Polisi wamiminika kwenye kilio. Polisi wakawa wamekuja kwenye kilio. Hii ni story ambayo nimekuwa nikiwaambia ni kwamba nitawaambia, nitawaambia, nitawaambia. Lakini nyuma pazia hamjui kwa nini nimekuwa nikiwaambieni kwamba nitawaambia, nitawaambia kwamba bana nakuwa nimeigusia lakini mwisho siku naiacha. Naigusia mwisho siku naiacha. Baada ya kuposti ile video ya kwanza ambayo nilifanya interview pamoja na Basengelele, huku nikiwa namchukulia yeye kama ni president wa M ya Mbondo. Hicho kichwa cha habari nilichoandika pale ndicho kilileta mtafaruku kwa kiasi kikubwa sana. Lakini haikuishia pale, ilienda mpaka kwa wanafamilia na kadhalika. Nimekuwa nikisema mara nyingi sana hichi kitu. Lakini kilichoendelea ni kwamba watu wangu wa karibu ambao nawaheshimu zaidi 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 zaidi, mmoja kati yao alinijia juu sana, sitaki kusema ni nani. Alinijia juu sana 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 kwamba bana, hiyo video nataka nitoe, nataka nitoe, nataka nitoe. Lakini nikamwambia bana, sioni sababu ya kuitoa kutokana na kwamba sioni ubaya wowote ule. Basi baadaye akaniambia Mzee Baruti ameshawapigia simu kwamba bana wanatakiwa nini nisipotoa hiyo video mpaka kesho kesho saa 2 za asubuhi atanitia polisi. Okay? Oh, sawa. Basi tusubirie, ndio niliwajibia, tusubirie basi polisi atakapoitwa hivi kwamba twende kwenye mahojiano. So siku ile bana nililala kwanza na pressure ya kwamba bana kesho asubuhi nitaitwa polisi, na kesho asubuhi kweli saa 12 simu ikawa imepigwa kwamba polisi wamemiminika kwenye msiba. Polisi wamemiminika kwenye msiba na wamemchukua Basengelele. Tukio ambalo lilitokea usiku wa saa 3. Saa 3 nafikiria ndio tukio lilikuwa limetokea, lakini mimi nikaja kuambiwa asubuhi, na nilipoambiwa nilichoamini ni kwamba ule ule muda ndo polisi wamemiminika na wamemchukua Basengelele. Basengelele yeye pale kwenye huo msiba ni kama mjomba mtu. Mjomba mtu, lakini ndio hivyo pia alikuwa anajulikana kwamba nilikuwa namjua kwamba ni mwenyekiti. Why nasema alikuwa? Endelea kufuatilia story. Nilikuwa namjua kwamba ni mwenyekiti. Kasema okay, kwa hiyo huyu amemchukua mzee Basengelele. Brother Basengelele wamemchukua. That means wamemchukua kwa sababu ya interview ambayo nimefanya naye. Kwa kama yeye wamemchukua, maana yake mimi hapa nikuja tu kupitilia tu. Yaani mimi ni kwenda moja kwa moja jela kabla bado sijaongea hata chochote kile. Kasema sasa hii Marekani imekuwa ya Marekani gani? Kwamba bana naweza nikachukuliwa tu just like that, nikapelekwa kama vile jinsi walivyomchukua Basengelele. Nimekuwa nikwambia nini, achana na hivi vitu nini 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 nini. I say kweli ilinitikisa maana sijawahi kuonja jela, sijawahi kuonja jela kabisa. For the first time nikasema da, nataka kwenda kuingia jela just like this, you know. Mambo ikabidi sasa nianze kufuatilia. Why polisi wamefika kwenye msiba? Nilichokutana nacho ilikuwa tofauti kabisa na kile ambacho nilikuwa nafikiria. Polisi walikuwa wamefika kwenye msiba kwa ajili ya no contact order. No contact order ni kati ya Basengelele Bonane pamoja na Akolo Denis. My brother Basengelele pamoja na mzee wangu Akolo Denis wana no contact order, kwamba Basengelele hatakiwi kusogea sehemu yoyote ile ambayo atakutana na Akolo. Yaani anatakiwa kuwa mita, anatakiwa kuwa feet 300, umbali wa feet 300, akiwa umbali kabisa. Oh, ndo haya sasa.
Okay? Kwa hiyo why wamefikia kwenye no contact order? Kwamba Basengelele, kwamba Akolo alienda kumshtaki mwenzie kutokana na audio ambazo alimtumia za kumtishia maisha, akalazimika kwenda kutafuta no contact order, na walipojiridhisha kweli kwamba hizi audio zinaonesha kwamba bana kuna hali ya kutokuwa na usalama, yani zinaonesha hali ya vitisho ndani yake, wakawa wamehalalisha hiyo kitu. Lakini ni kama vile Basengelele alikuwa bado hajaipata ile no contact order paper ya kuambia bana you cannot be close to this guy kokote pale ambako utakutana naye. Kwa alikuwa yupo kilioni na Akolo yupo kilioni. Oh, Akolo alivyoona hivyo akasema okay, jamaa bado upo karibu karibu hivi. Hii ni fiti hata sio hata fiti 30 na kama unatakiwa kuwa fiti 300. Akawa ameita polisi. Alivyoita polisi, wakawa wamemchukua jamaa wakaenda naye. Okay. Bado ikawa imeendelea kuacha swali kwamba kwa nini wamefikia hapo? Kwa nini Basengelele alituma audio kwa Akolo ya kumtishia maisha? Nikawa nimesema mpaka hapa bado sijakuwa na full information. Natakiwa bado niendelee kuwasogelea watu. Nikamapproach mzee Akolo. Nikawa nimemwambia nataka tuongee kuhusiana na hili swala. Mara ya kwanza nampigia simu alikuwa na mango ya mke wake kwenye simu na kwenye gari. Mke wake alivyosikia tu kwamba bana ni mimi nimepiga simu. Nikiwa namwambia mzee kwamba bana tunakuhitaji kwenye media mzee wangu. Tunakuhitaji kwenye media. Mamangu ameshacharuka akasema, Elvis, sitaki muongelee kuhusiana na tatizo la vya msiba. Nikamwambia mama, sio vya msiba, lakini hakuna jinsi ya kukwepa kwa sababu tukio limetokea tena pale pale kwenye msiba. Akaniambia kwani tatizo ni nini? Kumbuka nimempigia simu mzee Akolo. Lakini saa hizi automatically nikaanza kuongea na mama. Ndio uone jinsi gani kwamba hivi vitu kidogo vina changamoto ndani yake. Mama nikawa namwambia kwamba tunataka kuongelea kuhusiana na kesi ya no contact order kwa sababu tumesikia kwamba mzee na mwenzie Basengelele saizi hakuna chochote kile kinachoendelea katikati yao, hawataki kusogeleana. Okay. Mzee Akondosa akajibu, lakini na hiyo pia nayo sidhani kama kweli tunaweza kuiongelea saizi kutokana na kwamba kesi bado iko mahakamani. Nikamwambia mzee, of course kesi inaweza kuwa mahakamani, lakini unaweza kuongea yale ambayo utajisikia kuongea na yale mengine ambayo unaona kwamba maana huna uwezo wa kuyajibu, unayaacha. Sio mara ya kwanza ukimwona mtu bado anaongea kwamba sikiliza, siwezi kuongelea hichi kitu kwa sababu bado kingali mahakamani, lakini bado ukatupatia picha. Sisi kama vile wasikilizaji, watazamaji tunakuangalia tukapata picha ya kile kinachoendelea. Mzee akasema sawa basi hamna shida. Lakini I'm not gonna lie to you. Kuanzia kipindi kile mpaka jana nilikuwa nampigia mzee simu, alikuwa hapokei kabisa. Alikuwa hapokei. Kesho yake nikakutana na Basengelele nikamwambia bana, tumeshafanya interview moja lakini kuna nyingine ambayo inatakiwa ifanyike. Licha kwa umekuwa ukinivuruga, tumekuwa tukivurugana, unaenda kunibaluka baadaye. Unajua baluka eh? Unanigeuka, unanikana baadaye kwamba tutafanya hiki, bado unaenda kunikana. Lakini bado kuna interview ambayo tunataka kufanya kwa sababu bado kuna kesi ambayo sasa hizi inaonekana kwamba bana imejumuishwa kwenye matukio ya kilio. Watu wanaanza kuhisi kwamba bana ni kwenye kilio, kilio, kilio. Kwa hiyo inabidi nini hii kesi tuijue ni kesi gani. Akaniambia mimi siwezi tena kufanya interview na wewe. Nikamwambia lakini na audio zako hapa ambazo zinazungumzia vitu kama hivyo, kusikia ya zitumie kama utataka. Oh, okay. Kama nimemwacha. Watu wakaniambia bana, unajua lakini hawa watu wana court jana ambayo ilikuwa tarehe ngapi? Ilikuwa tarehe 18. Tarehe 18 na saa 8 kamili wana court. Kwa hiyo ukienda kule najua utapata full information. Basi ndo nikawa nimeenda kule. Kabla sijawaambieni kile kilichotokea, kwa sababu nitamwacha mzee Akolo ambaye alikubali kufanya interview na sisi, mtamsikiliza kila kitu. Na tena nasema sorry sana kwa sababu nimekuwa nikijitahidi sana kwamba maana hizi videos hizi zinakuwa fupi, lakini kuna muda najikuta hizi story mnatakiwa mzisikilize kwanza. So take your time again.
Nitajitahidi next time nitakuwa nafanya iwe fupi kweli, fupi kabisa. Nilipofika pale nilienda nikaangalia kwenye screen nikakosa jina zao. Nikabidi niende kwenye floor ya pili. Floor ya pili nikaangalia, kwa sababu ukienda kwenye floor ya kwanza inaonyeshaga list ya watu wote ambao wapo kwenye zile mafloor, lakini ukienda kwenye list, kwenye floor zinazofuatia inakuwa ni wale wale ambao wapo kwenye ile floor ndo watakuwa wanaonekana. Kama ni kwenye floor ya pili utaona tu wale ambao wapo kwenye floor ya pili pale kwenye court mahakamani. Floor ya tatu, ya nne, ya tano ndio jinsi inavyokuwa najipanga. Lakini floor ya kwanza huku kwa sababu ndo reception, waga wanawekaga majina yote, lakini pia wanaonyesha ma information, huyu hapa yuko pale, yuko pale, yuko pale. Kwa hiyo sasa zinakuwa zipo nyingi. Na nimeangalia pale siyaona, alafu imeshakuwa muda umezidi kusonga. Ikabidi nini kutafuta tafuta nini, lakini polisi walipokuwa wananiona kwamba natafuta tafuta sana, wakaniuliza vipi, kuna nini? Nikamwambia bana, kuna watu nawatafutia, majina ni haya ni haya. Okay, wakaniambia hiyo kesi inawezekana kwa jinsi unavyoniambia hatujaona jina zao, lakini inawezekana wale wakakuwa kwenye floor ya 4. Nikawa nimeenda kwenye floor ya 4. Nilipofika kwenye floor ya 4, mzee Akolo alikuwa upande wa huku, upande wa kulia, na Basengelele alikuwa upande wa kushoto. So unaingia kama hivi. Ukiingia hivi, Akolo alikuwa yupo, mzee Akolo alikuwa yupo karibu sana na mimi, kiasi kwamba Basengelele kama ilikuwa kidogo mbali. Ikabidi nianze kumsalimia mzee Akolo. Mzee Akolo alikuwa na mzee mwingine hivi ambaye alikuwa anakuja kumsindikiza kwenye tukio. Ikabidi nimsalimu mzee Akolo. Jambo mzee. Akanisalimia vizuri sana. Napendaga sana mzee wangu. Anaga yani yeye yupo sana, very very good person. Akamsalimia na yule mwingine mzee wangu ambaye alikuwa naye. Lakini nikamwambia mzee, mbona umekuwa ukinipiga chenga sana? Yaani simu yangu haupokei, yani nini? Na tulikuwa tunaidiana ni njia zozote zile, aidha kwenye simu, aidha face to face tunafanya interview. Lakini ulikuwa yani haupokea. Akaniambia no, nilikuwa kwenye mazingira mabaya sana, nisingeweza kupokea. Nisingeweza kupokea simu yako. Akaniambia uliofenda kurekodi? Akaniambia inawezekana hiyo pia ikawa ni sababu, lakini nisingeweza kupokea na kati kesi bado ilikuwa ipo kwenye mahakama. Okay. Nikamwambia sitakuja. Akasema no, leo tukimalizana hapa najua nitakuwa na uwezo wa kuongea kesi jinsi ilivyo. Okay, sawa sawa. Basi ngoja niende kusalimia pia na my brother ule upande mwingine pale. Ebane, najipeleka na mkono wangu ambao ulimsalimia nani? Mzee Akolo. Mkono wangu ambao nimeenda kumsalimia mzee Akolo. Na najipeleka kwenda nini? Kumsalimu sasa my brother Basengelele Bonane. Ebane, alichonifanyia ni Mungu tu aliona. Akaniambia, nampelekea mkono, ananiambia shina oma yobe, shina oma yobe, viganja. Alisema mkibebe, lakini siwezi kugusa kiganja chako, usinisalimie. Nikamwambia kuna nini? Akasema well, ana haki maybe kukasirika kutokana na hali. Baada ya pale nikataka nimsalimie pia na mke wake, kwa sababu alikuwa na mke wake. Akamwambia bwana, okay, usimsalimie. Akamwambia mke wake, usimguse, usigusane naye huyo. Kama Basengelele kuna nini? Kamba sikutaki hapa. Toka hapa. Nani alikuita hapa? Nikamwambia kwani kuja kufuatilia kesi yenu ina shida? Sijakuita hapa na sikutaki hapa, sitaki kuongea na mimi. Kila nilipotaka kuongea naye anataka eti nitakuitia polisi hapa, nitakuitia polisi, sitaki hapa. Sitaki, toka. Wewe ni kwa wale walikuita. Nikamwambia nani ameniita? Na ulijuaje sasa kama kesi, ulijuaje kama niko hapa? Nikamwambia bana, hii kesi yenu unafikiria bana ni kesi ambayo iko serious, ni kesi ambayo inajulikana na kila mtu. Na mimi hapa nimekuja kama mtangazaji kuja ku collect information hivi kwamba tuwapatie watu waelewe kile kinachoendelea. Bana, Basengelele aliendelea kuwa mkali zaidi. Okay, mpaka hapo nilikuwa sijapata picha ya kujua mkono wangu ina tatizo. Okay? Ikabidi nini? Muda ukawa umefika wa kuingia kwenye chumba ndani kwa ajili ya kukutana na judge. Bana, walijitahidi kidogo kuwatofautisha, huyu anakaa upande huu, mwingine anakaa upande ule kama kawaida. Katika kesi ilivyoenda pale, Basengelele akakubali kwamba no contact order iendelee mpaka next year. Hakupinga, hakutaka kuna nini kusema kwamba eti labda wajadiliane vitu kama hivyo. Yaani ilikuwa ni mwendelezo, yuko ready for it. Oh, okay. Lakini pia kuna maswali ambayo yalijitokeza pale ambayo mzee Akolo aliuliza. Yaani nimeyasema kwa sababu yapo kwenye rekodi na nilikuwepo pale. Aliuliza kwamba Basengelele mpaka saizi ameendelea kushikilia group ya M ya Mbondo, anaendelea kuishikilia kama admin. Na amenitoa mimi pamoja na mke wangu kiasi kwamba sina uwezo wa kuwasiliana na community yangu. Nikipata tatizo, nikipata nini, sina uwezo wa kuwasiliana nao. Nifanye nini? To be honest, jaji hakuelewa kutokana na jinsi mzee wangu Akolo alikuwa ameuliza hiyo swali. Hakuelewa hivi kwamba ampatie jibu ambayo inaridhisha. Hili lilikuwa ni moja ya swali, lakini pia swali la pili alilouliza ni kwamba kwenye community yetu kunakuwa masherehe za hapa na pale. Kutakuwa sherehe au kutakuwa msiba na tunajikuta kwamba tunalazimika kwenda. So nitakapokuwa nakutana na Basengelele itakuwa na kueje? Jaji akawa amejibu kwamba sehemu yoyote ile ambako utakuwa unafika wewe ni wajibu wa Basengelele kutoka pale haraka iwezekanavyo. Yaani atoke pale haraka iwezekanavyo na ikawe umbali wa feet 300. Akiendelea kuganda pale, basi una haki ya kuita polisi, na polisi wakija watamfunga up to 1 year na fine sijui kama dola sijui kama 60, 6,000, something like that. Kwa hiyo inakuwa ni kwamba Basengelele anakuwa ameviolate ile no contact order. Oh, okay. So upande wa Basengelele naye pia akawa na maswali ambayo akauliza kwamba je, serikali ya Marekani inaruhusu wizi? Jaji akasema hapana, hairuhusu wizi. Okay. Tena akauliza swali kwamba huyu mtu nikikutana naye sokoni au nikutane naye hospitalini, kutana naye sokoni kwa sababu naenda kumilia chakula watoto wangu, nikutane naye hospitalini kwa sababu mtoto anaumwa. Okay? Nitafanyeje? Jaji akajibu, ukikutana naye sokoni, toka ndani ya soko haraka iwezekanavyo mpaka atakapomaliza yeye ndio wewe urudi kwenye soko. Mimi mpaka pale nikawa najiuliza, mbona huyu mzee amepewa mamlaka sana, huyu mzee Akolo anapewa kama vile power fulani hivi kwenye no contact order. Okay? Upande wa hospitalini jaji akasema sina uhakika kama labda hata hicho kitu kinaweza katokea, lakini kikitokea paza sauti kwa ule umbali uliopo. Akolo, mtoto wangu anagonjwa hapa jamani, niache nimuone dokta. Akolo akikubali basi amuone dokta. Akolo asipokubali toka. Na hospitalini toka. Yaani hapo mpaka hapo bana, nipo pale mimi ndio hivyo nimejipeleka kwa ajili ya kutaka kukusanya taarifa, lakini nikaa kama vile ndio mimi pia naanza kujifunza kujua nguvu ya no contact order. Inawezekana hata na wewe pia unanisikiliza pale hujawahi kuijua nguvu ya no contact order. Ina nguvu hiyo kitu, usipime. Usipime. Kwa hiyo akamwambia asipokubali toka, lakini akikubali tibu mtoto. Haya, tibu mtoto. Yale ndo maswali ambayo alikuwa ameuliza, lakini swali la mwisho ambalo aliuliza, na hili swali la mwisho lina uzito kwa kiasi kikubwa. Swali la mwisho alilouliza ni kwamba nifanye nini endapo watu au kundi fulani wananizingizia kwamba nimeiba kitu ambacho mimi sijaiba, nifanye nini? Jaji akamjibu kiprofessional way sana. Nilipenda majibu ya jaji. Akamjibu kwamba ipo Process ambayo unatakiwa kufanya wewe kama wewe. Yeah. Shirika au kundi fulani wakikuwa na upotevu wa vitu au vitu vinaibwa, kuna policy ambazo zinakuwa zinawaonesha ni process zipi ambazo wanatakiwa wafanye. Na wale watu watakushtaki, utaenda kusema mbele yao na kesi itakuwa imefuatiliwa kule. Kwa hiyo na wewe pia ili kudai haki yako ni lazima uangalie zile policy ambazo mnazo kwenye magrupe yenu yanasema nini, ndio uangalie pia inakulinda wewe kiasi gani ili ujitetee, na ndio unaanzia huko. Okay. Jaji hakutaka kuchukua muda mwingi sana, zaidi ya kwamba kuwaruhusu waondoke kutokana na kwamba kuna watu wengine pia wengi ambao wapo nje wanasubiria kuingia kwenye chumba. Baada ya pale akawapatieni makaratasi kwamba bana, nimewapatieni makaratasi ya kusaini, mkubaliane kwamba chochote ambacho tumekiongea hapa mpo tayari kukitekeleza na kukiheshimu. Kwa hiyo akawa amempatia polisi pale, polisi apeleke makaratasi yale wasaini, na ile karatasi ilikuwa ni karatasi moja ambayo kuna jina ya Akolo hapa na kuna jina ya Basengelele hapa. Kwa hiyo polisi alichokifanya akaanza kwa Akolo. Alipoanza kwa Akolo akampatia kalamu na hiyo karatasi kwamba wasaini, akawa amesaini. Ebani, hapo ndipo nilipokumbuka kwa nini mkono wangu ulikataliwa. Kwa nini mkono wangu ulikataliwa na Basengelele. Karatasi ilipofika kwake na kalamu vilikuwa vimeambatanishwa pamoja, kama vile unaweza kukamata karatasi pamoja na kalamu, so vimewekwa kwa juu, kwa hiyo vinatakiwa viende kwake yeye. Ebane, na macho yangu nikiwa naona nia yake ilikuwa ni kukataa asishike hiyo kalamu. Lakini sasa kilichomwangusha my brother Basengelele ni Kiingereza. Hakujua ajiexplain vipi kwa nini hapendi kuichukua ile kalamu ambayo imetoka kule ambako imeshashikwa na mbaya wake ambaye labda amemwekea sumu kwenye mkono. Kwa mimi niliyemsalimia nitampatia hiyo sumu, so kwenye kalamu pia sumu ipo. So hakujua hajiexplain namna gani. Nilichokisikia kwa mbali tu ni ha his he. Polisi akamjibu haraka haraka, ya hapa ndio sehemu ya kusaini. Kwa hiyo mimi ndo nilielewa mchezo ulivyokuwa, lakini hata ule polisi hakuelewa why jamaa alitaka kusita kuichukua hiyo kalamu. Basi mbele ya wenye mamlaka alishika kishingo upande, kama unasikia kishingo upande, akamishika na kasaini. Nilipoona hayo ndo nikasema wow, kumbe ndio hivi vitu vilivyo vizito namna hii. Hii vitu vilivyo vizito kuliko jinsi nilivyokuwa nategemea. Bado likawa nibaki ni swali lile lile tu kwamba nini sababu ambayo imewafikisha hawa watu hapa. Matokeo mazuri, Mzee Akolo alikubali kuikaa mbele ya Red Pro Media kwa ajili ya kutuambia. Lakini matokeo mabaya, Basengelele alikataa kabisa kuikaa kwenye media kwa ajili ya kutuambia. Nisikuchoshe, usinichoshe, tusichoshane. Haiishi mpaka iishe. Haiishi mpaka iishe. Tunasubiria inyeshe ili tujue wapi panapovuja. Naitwa Mr. Wanted. Mr. Wanted. Tumsikilize Mzee Akolo. Tumekutafuta sana mzee, ulikuwa yaani haupokea hata simu zetu kabisa.
Tulikuwa tunaishi na wasiwasi bwana, mambo kama hayo.
Yes. Maamuzi ya leo hapo kwenye koti unayonaje?
Maamuzi yamekwenda sawa tu, uamuzi wa jaji umekwenda vizuri, nimefurahia, nimeridhika.
Okay. Inaonekana kwamba hii no contact order itaendelea mpaka mwaka kesho mwezi wa 9.
Yaani nitatoa maelezo kidogo, sijui kama ni sawa.
Yes.
Ndugu Bonane Basengelele alinitishia kwa maneno alipotuma audio kwa media yetu ya Mbondo. Vitisho niliandika vitisho zaidi ya 10, yani 11.
Okay.
Maneno ya vitisho zaidi ya 11.
Kwa kutumia audio.
Ndio audio alituma kwa ile community yetu ya Wabondo, watu wote walisikia, lakini alisema hii audio inamlenga Bwana Dennis.
Okay. Ile audio utaweza kushare na sisi pia tuisikilize?
Mtaipata, utahitaji siku fulani utaipata.
Okay.
Kwa sasa nimeacha nyumbani, utaipata.
Aha. Naam.
Sasa nilikuja kulalamika mahakamani. Mahakama ilinipa protection order kwamba yule bwana hawezi kunikaribia mita 300.
Okay.
Sasa na tukapewa tarehe ya kuja kujibu. Tulikuja kujibu mara ya kwanza, ndugu Basengelele hakufika, mimi nilifika, wakasema labda hajapokea ile protection order, ile barua. Kwa hiyo tunakupa ingine protection order, alafu naye tutamtafuta apewe karatasi. Alafu nilipokuja leo na amini alipewa karatasi kwa sababu na yeye alikuwepo. Sasa ile protection order jaji aliamua kwamba au ameamua kwamba itaendelea mwaka mzima, yani tarehe za leo mwaka kesho, mwezi wa 9 mwaka kesho, ile protection order itaendelea, itakuwa inafanya kazi.
Okay. Yes. Kabla tujaenda kwenye swali ambalo ni muhimu sana ambalo watu wanapenda kujua kwamba nini kilitokea mpaka mmefikia hapa. Ndani kwenye koti humu nimeona kwamba umetoa malalamiko yako na utatuambia kwamba bana uliona kwamba wamekujibia vizuri ama hapana. Inaonekana kwamba Basengelele amekutoa wewe pamoja na mke wako kwenye group la WhatsApp ambalo ndo mmekuwa mkilitumia kwa ajili ya kuwasiliana kwenye community. Na ulikuwa unataka kuwauliza kwamba kuangalia kama labda ana mamlaka ya kufanya hivyo.
Yeye nilivyomuelewa ni kwamba leo hakuna kesi ya ile ya mtandao. Leo kuna kesi ya protection order. Hawezi yeye kujaji kesi ambayo haijashtakiwa.
Okay.
Ile kesi ya kutuondoa sisi kwenye mtandao ni kesi ambayo haijashtakiwa. Kesi imeshtakiwa ni ile ya vitisho.
Okay. Kwa nini Basengelele aliweza kukutoa kwenye WhatsApp group wewe pamoja na mke wako? Ana mamlaka ya kufanya hivyo?
Si yeye hakuwa na mamlaka kwa sababu wakati tumekaa kwenye mkutano mkuu uliamua yeye akuwe suspended. Yeye yani asimamishwe kazi.
Akuwe suspend, okay?
Ni mkutano mkuu, sio mimi. Alikataa wa hapa Idaho,
Mkutano mkuu wa mkutano mkuu wa hapa Idaho wa Bondo Idaho, mlikaa pamoja wazee Assembly General.
Wabondo Idaho. Assemblée Générale tulikaa pamoja, ilikuwa Assemblée Générale yani Wabondo wote.
Mliwashirikisha pia na viongozi wa Marekani, kwa maana nasikia kuna department ya state na kuna ile ambayo inasimamia federal.
Nakwenda taratibu.
Hakuna.
Naenda taratibu, nitafika huko.
Okay. Aha.
Wakati yeye alipokataa maamuzi ya Assemblée Générale ya hapa, tulibidi tuambie habari federal. So, yeye ni state leader.
Okay.
Sisi federal office yetu iko Georgia, tukaambia ile kamati, kamati ikatuitisha pamoja, ikatusikiliza. Kamati nayo ile ya federal ikaamua kwamba asimamishwe kazi, aache mtandao, aachie mtandao, amwachie chini yake na aache madaraka vyote. Lakini mpaka sasa hakutekeleza neno lolote. Kwa hiyo anaendelea kutumika na jinsi alivyo ulivyouliza, aliondoa kwenye mtandao, ameniondoa nje ya sheria kwa sababu aliniondoa kwenye mtandao wakati ameshasimamishwa kazi.
Endapo ni kitu ambacho kimeamliwa na federal, na niseme kwamba ni yani uongozi wa Marekani wa M Mbondo waliamua pia hivyo baada ya kwamba mlishindana kwenye state. Kwa nini mmezozana, mnakuwa mnazozana ninyi wawili na kati community ni watu wengi, viongozi ni wengi?
Mimi sizozani naye, mimi sina matatizo naye.
Kwa nini sasa alikutumia audio ya vitisho, na kwa nini wewe pia umemkuja mpaka umeleta kwenye court?
Na ndio maana nilikuja hapa
Aha.
aulizwe kwa nini alinitishia, lakini wakati aliulizwa, bwana, unakubaliana na protection order, hakukataa, alisema nakubali. Yaani alijiona yeye iko kwenye makosa, ananitishia bila sababu, ndio maana alikataa, alikubali moja kwa moja. Mimi sina matatizo naye, Kama yeye ana matatizo na mimi anayajua yeye.
Okay, so swali yangu ilikuwa ni kwamba endapo ni kitu ambacho kiliamuliwa na watu wengi, kwa nini saizi ninyi wawili mnajikuta mmefikishana kwenye koti? Kwa nini hakuleta emu ya Mbondo labda yote hapa kwamba bana labda kwa nini ile audio ilionekana kwamba anakutishia wewe moja kwa moja? Labda ndio swali yangu hiyo.
Sasa hili ndio nimesema mimi sijui kilichomtuma anitishie moja kwa moja, kwa sababu aliyochukua decision ya yeye kusimamishwa kazi ni Assemblée Générale.
Okay.
Sasa kama yeye ana matatizo na mimi ya binafsi, yeye anajua mimi siyafahamu, na sisi hatukukokotana huku mahakamani.
Yes.
Mimi ndio nimemkokota mahakamani, yeye anakuja kujibu. Si kwamba yeye ananishtaki, yeye hajanishtaki kwa jambo lolote. Lakini mimi ndio nimemshtaki, mimi ndio nimemkokota mahakamani, nimemfikisha mahakamani mbele ya vyombo vya sheria. Sio kwamba sisi na yeye tunakokotana. Mimi ndio nimemkokota hapa. Na ameshindwa sheria, amepewa hiyo protection order, hata ameambiwa hata kuwe kwenye kilio, akinikuta aondoke, mimi nikimkuta aondoke, hata kwenye harusi, hata kwenye mazishi, hata hospitali. Yeye mwenyewe anajua mpaka mwaka mzima
Hivi kwenye hii mazishi ya ambayo tutakuwa nayo hii Jumamosi utakuwepo?
nitakuwepo.
Yeye ni kama mjomba wa mtoto. Utamruhusu amzike mwipo wake?
Mimi sijui, mimi nitakuwepo kwa sababu mimi nitakuwepo na mimi nina relation na ile familia.
Oh, okay. Yes.
Sasa nadhani hakuna kwenye ulimwengu mzima, tuseme hapa Idaho, hakuna aliye juu ya sheria. Jaji akisema utafanya hivi, utafanya hivi, utafanya hivi, hakuna mtu anaweza kabisha. Hata wewe akikwambia wewe ni mtoto wako lakini hautafika kwenye mazishi ya mtoto wako, jaji akisema wewe hautafika, na hakuna mtu atasimama kusema kwa sababu Basengelele ameambiwa hivi na Dennis naye na sisi tutamwadhibu hivi kiujanja ujanja, itaeleweka.
Kwa hiyo Jumamosi akifika kwenye mazishi unamuitia polisi.
Namwitia polisi na hatafika. Akifika kwenye mazishi polisi, mimi nikifika kwenye kilio polisi, hata kwenye harusi polisi,
Okay.
mpaka mwaka mzima unakuja. Hii manda ya kwanza yao, sijui hata kwenye kamati hatafika.
Lengo lako leo ilikuwa ni kwamba mmalize hii kesi mkwe sawa, au kwa sababu ni kama vile umesema tu amekubali tu, labda angejitetea, labda ungemsamea leo au mngesameana leo?
Kujitetea sijui kama angejitetea vipi. Mtu akishasema unajua anayekitishwa. Vitisho ni kwamba ni maisha yako iko hatarini. Mtu kama anahatarisha maisha yako, huyo mtu sijui kama mtasamiana aje ama itakuwaje. Kwa hiyo yeye mimi sijui la kusema, lakini na kwamba namuona yeye ni adui na ni kitisho kwa maisha yangu mwaka wote mzima huu.
Watu tulitishika sana, tuliongeza maswali mengi pale kwenye msiba kutokana na kwamba ndo polisi walimiminika pale. Ndo hichi ambacho ulipata uliona kwamba ufanye kwa sababu labda ya kumpatia taarifa kwamba bana wewe saizi hutaki kunisogelea, kwa maana wewe ndio uliita polisi.
Mimi ndio niliita polisi kwa sababu hiyo ni agizo ya jaji, agizo ya mahakama.
Okay.
Mimi
Alikuwa inaonekana alikuwa ajui au alikuwa anajua?
sijui kama alikuwa hajui kama alikuwa, lakini polisi alipofika pale inaonekana alikuwa hajapata hiyo taarifa. Ingekuwa tayari kuwa ameshapata hiyo taarifa angefungwa. Jinsi amesema jaji kwamba akivunja hiyo atafungwa mwaka mzima na faini ya 5,000
Mwaka mzima 5,000, yes.
akivunja. Mimi nilikuwa nadhani amepata taarifa, na kama amepata taarifa, mimi agizo ni kwamba nikimuona tu pale karibu na mimi niite polisi, na mimi siwezi kwenda kinyume na maagizo ya mahakama.
Okay. Okay, swali linaanza hivi. Ndani humo pia ameuliza swali kwamba hivi nifanyeje endapo watu au community wakinizingizia kwamba nimeiba na wakati sijaiba. Kwa nini alileta hiyo swali kwenye kesi kama hii?
Hapo sielewi, lakini walimwambia kwamba kama wanakuzingizia umeiba, shtaki kwa polisi au uende kwa halmashauri ile yenu, vile watakavyoamua kwamba kama kweli umeiba ama kama umeiba ile azimio watachukua ndio utatembelea. Na ndio amemjibu.
So nilifanya interview naye siku kadhaa zilizopita na niliendelea kumtambua mimi kama mwenyekiti. Kwenye jamii ya Emo ya Mbondo Ni wote mnamjua kwamba sio mwenyekiti kwa sasa hivi au baadhi bado wanaendelea kumchukulia kwamba ni mwenyekiti?
Yeye si mwenyekiti tena. Yeye si mwenyekiti tena. Wewe kama ulimuita hivyo, ulimuita kimakosa.
Okay.
Kwa sababu General Assembly, Assembly General ya kwanza hapa Idaho ndio ilimsuspendre. Akawa amekataa ubabe. Tukaenda Federal kama nimeshakwambia, Federal nayo ikapitia maamuzi ya Idaho. Akakataa. Anakwenda anatawala ama anasema ama anafanya nini ni kinyume cha utaratibu, kinyume cha sheria.
Okay.
Kwa hiyo yeye si mwenyekiti kwa sasa, si mwenyekiti kwa sababu amesimamishwa kazi, na anapojitapa mimi ni mwenyekiti, ni anavunja sheria, yani haheshimu watu wa Idaho. Na kwamba kama kuna watu wako nyuma yake ni kwamba wale nao ni watu ambao hawajiheshimu, kwa sababu kama mtu wewe ndio uliamua kwamba huyu mtu aondoke, wewe ndio uliamua.
Mliwatangazia wote kwamba bana huyu tena sio mwenyekiti wetu?
Watu walitangaziwa, nikaonekana apewe barua, barua akapewa ya maamuzi ya Idaho, barua anayo, maamuzi ya Federal barua anayo, na watu wote walitangaziwa kwenye media yetu.
Sasa hizi mwenyekiti ni nani?
Mwenyekiti ni yule aliyekuwa chini yake, Madam Dina Bikeombe.
Dina.
Dina Bikeombe ndio tuseme kaimu mwenyekiti, ndio anaye kaimu, tuseme à l'interim, ni president à l'interim.
Nilikuwa namtafuta kwa sababu ya kuongelea hili swala yeye kama vile mwenyekiti baada ya kusikia, lakini yule ambaye aliwasiliana na mimi akawa ameniambia kwamba eti Dina anaogopa kuongea na wewe kwa sababu hataki kuingilia hili swala. Je, hili swala lina vitisho ndani yake hivi kwamba ninyi kwa ninyi baadhi wanaogopa japo hata hawawezi wakaongea chochote kile kwa sababu ya kuhofia labda uhai wao?
Wewe ulifanya makosa kidogo, ungeenda tu kwa Dina, munaongea usikie nini kinatoka kinywani mwake.
Okay, lakini swali langu lilikuwa je, katika hili swala unahisi kwamba kuna vitisho pia kiasi kwamba kuna watu wengine wanaweza kaogopa kuwa naliongelea hili swala?
Si hilo sijui.
Aha.
Hilo sijui. Si mimi ninaongea.
Yes.
Mimi naongea yani mtu akiogopa anakwenda mbele ya vyombo vya sheria. Jinsi nimefanya mimi.
Okay.
Hauwezi ukaogopa na unakaa nyumbani, hapana, hairuhusiwi. Unakwenda mbele ya vyombo vya sheria. Na hivi tumeanza, tunataka Mbondo tusafishe. Watu wasio unatukana mtu tu kwenye mtandao ovyo ovyo, unamtishia mtu mtandao ovyo ovyo, ni kuvunja nini sheria.
Okay.
Tunataka watu,
Kwa hiyo lengo lako hapa ni kuonyesha kielelezo, ni kutaka kufundisha jamii kwamba bana.
tunafundisha jamii kwamba MM Mbondo ni shirika la Wabondo na hakuna mtu aliye juu ya sheria.
Okay.
Sheria yetu imeandikwa, inajulikana, na mtu akienda nje ya sheria lazima ahukumiwe. Na sasa kama atakataa hukumu ya walio wengi, sasa ni wengine uvunjaji mwingine wa sheria.
Okay.
Na kama bwana pale anakataa kuondoka kwenye madaraka, jinsi nimemwambia jaji pale, lazima kuna mpango mwingine tutamchukulia.
Kwa nini ninyi viongozi alipoamua kukutoa kwenye group la WhatsApp wewe pamoja na mke wako kama vile jinsi ulivyosema kwenye court? Kwa nini ninyi ambao ni viongozi wa sasa hivi, kwa nini msingefungua group nyingine mkamwacha yeye na group yake? Kwa sababu labda yeye aliendelea kuona mamlaka ya kukutoa wewe kwa sababu yeye ni admin.
Ni kwamba utawala, principle ya utawala, mimi ni mtawala, nimesomea utawala. Mtawala hawezi akagawa watu. Unapounda mitandao miwili tayari umegawa watu, na hilo ni tahadhari kwa kila mtawala. Mtawala hawezi kugawa watu kama yeye vile amekwenda hataki kubadilika, anaendelea na kutangaza kama mwenyekiti, lazima
Okay. Yes, hapo kwenye swala la mtawala hawezi kugawa watu, nimekuelewa.
ndio
Lakini nafikiri kwamba yeye kupata nafasi ya kuwa admin aliipata kwa sababu ni kiongozi.
ndio
Na ule uongozi tayari hana nao.
ndio
Na WhatsApp ilivyo, yeye hataki kuachia ngazi.
ndio ndio ndio
Si ndio hivyo? Hataki kuachia ngazi. Kwa hiyo bado anaendelea kuwashawishi watu waendelee kumuona kwamba yeye ni kiongozi, kitu ambacho kwenye utaratibu kama vile jinsi unavyosema haruhusiwi.
ndio haruhusiwi.
Je, option B ni ninyi kuendelea kutumia ile group ambayo wewe tayari kwanza mmoja wao amesha kutoa pamoja na mke wako? Yaani yeyote yule atakayeonekana kwamba ni mpinzani atakuwa na mamlaka ya kumtoa.
Ni kwamba tunakwenda taratibu.
Hili swali la mtandao nilijaribu tu kuingiza kwa jaji.
Okay.
Jaji hakulielewa. Sasa kuna demarche tutafanya za kisheria, ni tutaandikia wakuu wetu wa federal, pamoja tutachukua jukumu ya kumpeleka tena mahakamani, tutamburuta tena hapa mahakamani, kwa sababu ile ni sheria, ni shirika inajulikana na sheria inajulikana na serikali, hawezi yeye kuiendesha kama ni yake.
Okay.
Hakuna mtu anaweza kuiendesha kama ya kwake.
Hivi nimesikia jaji kwa mara ya kwanza nimeshangaa, lakini nikafurahi pia kwamba jaji anaitambua pia hii shirika la M ya Mbondo kwamba iko hapa Idaho. So mwisho kujisajili kila kitu?
Analitambua kwa sababu shirika limesajiliwa. Sisi ndio tulisajili shirika, mimi na ndugu na ulikuwa utawala wa Bwana Makambo.
Yes.
Mimi na Makambo na komite yetu ndio tulisajili, tunajua imesajiliwa. Sasa watu wanachezea chezea M ya Mbondo hapa na federal pia, hawajui nini kinaweza kutokea.
Okay.
Cha kutokea ni kwamba mtu akivunja vunja utaratibu wa M ya Mbondo tutamfikisha mahakamani. Hivi tumeanza kufikisha wale wote wavunja utaratibu, wavunja sheria mahakamani, ili iwe somo, iwe leso, watu wasivunje sheria za nchi na sheria za shirika.
Swali la mwisho. Yes. Okay, swali la mwisho. Makosa gani ambayo Basengelele alifanya mpaka uongozi Assembly ya Boise Idaho ikaamua imtoe alipopinga, mkameenda kwenye ya Marekani nzima, uongozi wa Marekani nzima nao pia wakaamua yale yale kwamba atoke. Nini alichokifanya mwenyekiti ambaye alikuwa anaongoza M ya Mbondo?
Mwenyekiti alichokifanya siwezi kukuambia kwamba alifanya hivi alifanya hivi, kwa sababu wewe si mwanamemba, wewe ni mtangaza habari, lakini pia tena ni kama vile siri, kwa sababu hii kesi ya kwamba yeye tulimsimamisha na amekataa kusimamishwa, anaendelea na kazi, itafika mahakamani.
Yes.
Kwa hiyo mimi siwezi kwa sasa kukuambia kwamba amefanya hiki amefanya hiki, kwamba inabaki kwamba kama vile siri, kwa sababu ni kesi ambayo tunafuatilia hivi karibuni.
Okay.
Lazima tena tutamfikisha mahakamani kwa kesi ya kwamba yeye hapendi kuachia ngazi hata kwa kusimamishwa na ananyanyasa watu nini nini, tutafikisha, tunatafuta utaratibu ili tena atafika hapa, atafika tena hapa.
Wangapi ambao wapo nyuma yako ambao wanakusupport kwenye hili swala kwamba wewe ndio upo kwenye njia ya haki?
Njia gani kushtaka ya
Yaani kwa yeyote ambayo aliyopo hapa, wangapi ambao wanaojua kwamba bana wewe ndio upo kwenye haki?
watu wote wanajua, kwa sababu hakuna mtu aliye juu ya sheria, na kama sheria inavunjwa ni watu wote ambao wataitetea sheria. Kwa hiyo watu wengi, watu wote wako nyuma yangu, na kama kuna mtu asiye nyuma yangu, huyo mtu hayuko nyuma ya sheria, anavunja sheria.
Okay. Hutaki kujibu sababu, lakini tuna maswali pia ambayo tulisikia kwa mbalimbali kwamba chanzo kikubwa kilianzia kwenye upotevu wa gari ambayo ilikuwa kwenye himaya ya Basengelele, na ni jambo ambalo lilitokea kipindi ambacho alikuwa hajakuwa kiongozi, alikuwa makamo mwenyekiti au alikuwa sijui na cheo fulani, na gari hiyo ilipopotea alienda kuripotia kwa kiongozi kwamba gari hii wameichukua au watu wa towing, lakini hatua ambazo mwenyekiti alifanya hakufanya hatua zile ambazo zinazohitajika hivi kwamba gari ipatikane. Basi kesi ikawa imeenda hivyo na gari ikawa imepotea. Kwa hiyo amekuwa akisema kwamba eti hana makosa kwa sababu aliripotia tatizo zote zilivyotokea. Na mwisho siku sasa ndio mnakuja kumhukumu kwa kipindi hiki ambacho ameshakuwa kiongozi. Lina ukweli au ndo vile kwamba hutaki kuongea chochote kile kwa sababu ni vitu ambavyo bado unataka kwamba kuendelea kuifuatilia kwenye mahakama?
Ni vitu ambavyo tunafuatilia bado, lakini nitakwambia tu kwamba statut yetu, sheria zetu za M Mbondo zinasema kwamba Vice President ndiye ana controle trésorier na mambo ya sekretaria kila siku,
Okay.
na kama kitu kikipotea hawezi kusema mimi sikujua kwa sababu mimi si president. Sababu mamlaka imempa yeye, sheria imempa mamlaka ya kucontrol.
Yeah.
Ni sijui kama ni kifungu cha 10 nimesahau hapa, ni ipo kwenye stati zetu.
Watu hawajui tu, sababu watu wanasema vice president hana signature, hana sahihi. Ni watu hawajui sheria, hawajui sheria yetu. Statistics zinasema vice president ndiye anaye control trésorier na mambo yote ya shirika, mali ya shirika, trésorier anajua, fedha anajua. Haiwezekani mali ya shirika ipotee, wewe vice president ambaye una uwezo huu, mpewa mamlaka na sheria ukontrole, usiwaambie wenye vitu vyao. Inaonekana kama vile kwa Kiingereza wanasema guilt association, ni kama unaingia kwenye association ya uwizi. Sijasema ameiba moja kwa moja, lakini kama vile unaingia kwenye association ya uwizi kwa sababu haukumripoti yule aliyeiba, yule aliyepoteza kitu, ni yule aliyetaka kuiba au kuripoti, na wewe ndio umepewa hayo mamlaka.
Okay.
Lakini nasema mambo mengine hatuwezi kuongea kwa sasa kwa sababu ni swali tunafuatilia. Huyu bwana tutamfikisha tena hapa kwa kukataa kujiuzuru, kuendelea kutumika, na wakati anajua huko anavunja sheria, hatutaacha.
Kwa nini mlisubiria mpaka awe kiongozi achaguliwe sasa na watu, kama makosa yalifanyika kipindi kile ambacho alikuwa bado yupo vice president? Kwa nini mlisubiria mpaka saizi amekuwa kiongozi ndio mnaona sasa mje mshikie kwenye hii kipengele?
Sitakwambia kwa nini sana, lakini naweza kuambia mambo yaliyotokea kwenye utaratibu wa remise et reprise.
Okay.
Yeye alikuwa anatawala, alafu wakati tunafanya remise et reprise ilionekana yeye hawezi kuhusika na remise et reprise. Wa chini yake ndio alihusika na remise et reprise na secrétaire na kamati ile. Yeye kwa sababu alikuwa kwa ile kamati ya kwanza, yeye na titulaire wake na kamati ndio alipaswa tu wafanye remise et reprise. Sasa walikataa kufanya remise et reprise. Pale kukawa sasa chanzo cha watu kuzania, hawa watu wanakataa na remise et reprise, lazima kuna kitu akiendi sawa. Si kwamba walimsubiri.
Okay.
Hii ambayo inamshtaki ni hii kamati ya sasa, na ina haki kwa sababu kamati kama inachaguliwa inafanya remise et reprise na kamati ya zamani. Ile kamati ya zamani yeye alikuwemo. Yeye alikuwemo. Unaona?
Ile gari ilikuwa na thamani ya kiasi gani?
Hiyo gari ni kuangalia kwenye vitabu. Kwa sasa sijakariri bei, ni kuangalia kwenye vitabu.
Okay. Mambo ni mazito.
Ama mambo si mazito. Mambo ni rahisi sana, ni kwamba ukiwa una heshimu sheria, kamati au mkutano mkuu ukikusimamisha kazi, wewe hauwezi kukataa. Jambo ambalo amelifanya halijaonekana ulimwengu, mimi sijajiona ulimwengu mzima kwenye shirika lote lile kwamba Assemblée Générale ikusimamishe kazi alafu wewe useme nakataa.
Okay.
Wanachukua recours kwa wakuu wale wa mwisho, unakataa. Na alipochaguliwa yeye alichaguliwa chini ya utawala wale wakuu ambao walimwamua.
Kwa sasa hivi wewe kwenye Mbondo
Mimi ni mshauri,
wewe ni mshauri. Kwa hiyo sasa hizi mnafanya kazi chini ya utawala wa Dina ambaye ni mwenyekiti
ndio kaimu mwenyekiti, le président à l'intérim.
ambaye ndio mwenyekiti kwa sasa hivi. Okay. Uchaguzi ndio utakuwa lini?
Uchaguzi utakuwa mwezi wa 8 mwakani, ndio.
Mwakani. Kwa hiyo bado ataendelea mpaka mwakani.
Sasa sijui Dina anaendelea mpaka mwakani. Yeye sijui kama atakuwaje mwenyekiti hapa. Sijui kwa sababu mimi ni mshauri. Hawezi kukutana na mimi, atatumika wapi? Na pia tunamshtaki baadaye tu kuhusu mambo mengine, jambo la gari tunamshtaki, na jambo la kukataa kujiuzuru, kwa sababu hapana kujiuzuru, kukataa maamuzi ya nini ya shirika ya Assemblée Générale, yote tutamshtaki sasa hivi siku tu hizi hapa karibuni tena tunamfikisha mahakamani, kwa sababu tunapenda kieleweke.
Okay.
Hiki Mbondo hatuwezi kutawala tawala ovyo ovyo hivi tu.
Okay,
Hapana, mambo lazima yaende sawa.
so haya ambayo unayaongea ndio ukweli?
Mambo gani kama ni ukweli?
Hayo yote ambayo tumeongea ndio ukweli?
Yote ni ya kweli yote.
Okay. Unalipi la kuambia Emo ya Mbondo ambao bado wanaendelea kumuona yeye kama hayo yote umeongea ndio ukweli? Unalipi la kuambia Emo ya Mbondo au wanamemba ambao bado wanaendelea kumuona yeye Basengelele kama ndo mwenyekiti?
Emo ya Mbembe Mbondo Marekani mzima. Emo ya Mbembe Mbondo Marekani mzima. Kwanza saa hizi wajue kwamba Bonane Basengelele siye president titulaire wa Emo ya Mbondo Idaho, kwa sababu alikuwa suspendi na Assemblée Générale ya Emo ya Mbembe Mbondo Idaho, akakataa. Mambo ya ajabu, akakataa. Yeye anakataa maamuzi ya Assemblée Générale. Ni jambo ambalo alijaonekana dunia nzima, kwake ndio la kwanza. Hatukuishia hapo, ni ujumbe tunaambia watu wa Idaho, wa Bondo bote Marekani sasa.
Yes.
Kwa sababu anaweza akaenda state nyingine akasema mimi ndio rais, ndio mwenyekiti wa Mbondo Idaho, sio yeye.
Aida.
Tulienda tuliandikia Federal. Federal walikuja tukaongea nao, nao wakamsuspendre. Barua akapata, amezidi kukataa. Huyu bwana anataka kutawala Ebondo kiubabe, na sio kweli, ni uvunjaji wa utaratibu na sheria. Bonane Basengelele sio president wa Emo ya Mbondo Idaho, iko suspendu jusqu'à nouvel ordre. Suspension yake iko indéterminée, haisemi mwaka, haisemi nini. Lakini kama Idaho kuna watu ambao ni wasilimu, watu wanajua utawala, ni kwamba Bonane mpaka sasa anastahili revocation. Anastahili sasa revocation. Kwa sababu kwenye utawala wote ukipewa suspension unasimamishwa kazi. Ukikataa moja kwa moja suspension inageuka revocation, kwa sababu unakataa maamuzi ya wakubwa.
Okay.
Kama kuna watu wanajua sheria, kama kuna watu wanajua utawala, Bonane moja kwa moja anastahili kupewa revocation. Lakini ninachosema tu Babondo wajue kwa Marekani mzima wajue huu ujumbe kwamba Bonane Basengelele sie president ya Mbondo Idaho, iko suspendi na Assemblée Générale kwa makosa ambayo ameyafanya, na mabarua yapo, contract zipo, mambo yote yako wazi. Huo ndio ujumbe, na ni kwamba watu wajue utawala wa sheria, watu wajue kujiunga na utawala wa sheria. Na awamu ya pili ya kumshtaki Bwana Bonane inakuja kwa sababu anavunja sheria za Imo ya Mbembe Mbondo. Nadhani mwenyewe ulisikia kwenye koti, jaji anajua Emo ya Mbembe Mbondo, alisema anaijua, ulisikia. Kwa hiyo kuna baki awamu ya pili ya kumshtaki kuhusu sasa anavuruga, anasimamishwa, anakataa, anatoa watu kwenye mitandao, anafanya nini?
Naam.
Tutamshtaki tena. Asante sana. Kwa kifupi, Bonane wa Bondo wote Marekani na wote ambao hawako Marekani wajue kwa sasa hivi Bonane si president wa Mbembe Mbondo, alisimamishwa na Assemblée Générale au niveau ya state na decision ilitoka pia kurenforce kutoka state, kutoka federal.
La mwisho ambalo nataka niseme ni kwamba watu wanafikiri kwamba ninapofanya hii kazi nakuwa tayari ninakuwa nimeshakuwa na upande. Hapana, sina upande wowote ule. Nakuwa nimejitokeza, nataka nikusanye taarifa, niangalie yupi yupo kwenye kosa, yupi ambaye yupo kwenye kosa. Na sio kwamba kila story itakuwa namalizika kwamba bana mpaka tumjue mbaya wetu ni nani ala mwenye kosa ni nani. Lakini kama kazi, kama jukumu la media ni kuwapatia watu taarifa, na zile taarifa sizipati kwa wanyama. Zile taarifa sizitoi kwa wanyama jamani. Sio kwamba eti bana nitaenda kwa kuku, bata, sungura, nini? Tembo, paka hivi kwamba wanipatie. Paka ninyi mnamhitaji ninyi eh? Kiswahili cha Kongo mnahitaji? Msije kutokana hapo. Ili wanipatie taarifa? Hapana. Badala yake na wafuata ni watu. Najua mindset sana nyingi bado mna vitu kwamba bana hii vitu ni vya kifamilia, vitu ni vya kifamilia. No. Taarifa ambayo tayari imeshavuma mu watu tayari inakuwa tena sio ya kifamilia. Taarifa zikivuma vuma vu, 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 vu. That means media inatakiwa sana nayo pia ihusike pale kwa ajili ya kujua kile kinachovuma ndio cha ukweli, Kwa sababu sometimes jukumu letu ni kunyoosha kwamba habari mnaisikia, lakini ukweli ndio huu hapa sasa. Ipo hivi, ipo hivi, ipo hivi. Na imani kwamba yote nimewaambia ni hapa mlikuwa myajui, wengi wenu mlikuwa myajui, lakini inawezekana mlikuwa mnasikia sikia hizi kesi tayari. Kwa hiyo kupitia media mnafaidika, na ndio kwa maana hamna haja, hamna sababu, hamtakiwi kuichukia media na hamtakiwi kunichukia mimi, kwa sababu kazi ninayoifanya ni kuwarahisishia vitu kwa kuambieni hichi ndio kilichopo na unatakiwa kufanya hivi na hivi na hivi. Naitwa Boss Elvis, Mr. Wanted. Mr. Wanted. Kabutindi. Oh, pata. Oh. Mrega wa asili. Tena zingatia hiyo kitu. Mrega wa asili. Asante.